Mafanikio ya kwa kujituma. Ukijituma mafanikio yanakuja. Sikiliza ngoma ya Fid Q yuko na Baraka the Prince inaitwa Mafanikio. Ukitaka kutoboa mwanangu, basi lazima upitie hustle. Lazima upambane, utengeneze mipango, mwisho wa siku utoboe. Sasa wakati tunazungumzia masuala ya mafanikio, tunazungumzia pia mahusiano ya wasanii wetu wa Tanzania na tuzo za Grammy. Sasa wakati huo kuna jambo kubwa linaloendelea ambayo inaonyesha kabisa kwamba namna gani ambavyo tunaishi maisha ya kimtandao ila sio maisha uhalisia. SNO 255 inabeba nafasi hii kwa kuzungumza kwamba tunaishi kwa maisha ya kimitandao. Maisha ya kimitandao ni maisha bora sana, maisha kama ya kuforge au fake life. Why leo Sean Paul azungumze kauli kama hii? Nimepita pita huko mitandao nikakutana na habari ambayo kiukweli imenifanya nifike mbali kinoma. And of course our big brother JR Junior TZ, mtangazaji huyu hapa mkubwa kinoma noma, Time Planet Bongo, wazee wa kuchana chana nini vitu kama hizo, mwana mwenye mzuka wa kutosha. Sasa hivi ana channel yake inaitwa Chimbo la Hip Hop kwa YouTube. Jamaa ni mtu ambaye ni tunasema ni content creator. Ya jamaa anatazama, anaangalia, anafanya research and then anapublisha taarifa. Ni moja ya mtu ambaye CNM 255 inamheshimu kinoma noma kwenye taarifa ambazo ziko leo. So kazungumza taarifa ambayo anasema kauli ya Sean Paul kudai hawajui Kiba na Mondi. Kwa upande wangu sijaelewa. Anasema kuna muda mambo hutokea kwa haraka sana kiasi unashindwa kuya control. Ngoja nianze na ndugu zangu wanahabari walioenda uwanja wa ndege kwenye mapokezi ya Sean Paul. Natumai wengi waliamini brother atajibu na wajua Diamond Platnumz na Alikiba na anawafuatilia. Kutokana na nguvu walionayo mitandaoni pamoja na wafuasi wengi kwenye akaunti zao mbalimbali za mitandao ya kijamii, kitendo cha Sean Paul kusema hawajui na hajawahi kuwasikiliza kabisa, hajawahi kuwasikiliza na kusikiliza nyimbo zao kabisa, kimenishtua sana, kwani juzi tu hapa tulikuwa tunazungumzia habari ya tuzo za Grammy kuhusu kutowapa nafasi wasanii wetu, lakini inawezekana hatuna nguvu kubwa ya ushawishi kimataifa, yani asilimia kubwa ya uwekezaji wa wasanii wetu umejikita ndani ya nchi na nchi jirani za Afrika. Sikiliza alichozungumza JR Junior, nchi jirani za Afrika, sio nchi za Afrika, nchi jirani za Afrika. So maana tuzungumzie Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda basi. Lakini tunapozungumzia nchi zingine maana hatujulikani. Nafikiri unanielewa. Kuna muda kwenye maisha tunapaswa kukubali baadhi ya mapungufu tulionayo ili tuendane na nyakati na tuzidi kuwa bora, la sivyo tutakuwa watu wa kulaumu maisha yetu yote. Sasa ni kama Sean Paul anaweza sema hamjui Tyla na Wizkid au Davido na baadhi ya wasanii kutoka Nigeria na Afrika Kusini. Umeona hapo? Nafikiri unamuelewa Sajar Junior anasema sidhani kama Sean Paul anaweza kasema hamjui Tyla au Wizkid au Davido na baadhi ya wasanii kutoka Nigeria na Afrika Kusini. Kwa anamaanisha muziki wa Nigeria ndio umepenya, umepenetrate sehemu kubwa ya dunia na Afrika Kusini. YCC anaendelea anasema, ndugu zangu mashabiki, haya sio mambo ya mzaha na hatupaswi kuwacheka wasanii wetu. Huenda kuna maisha wanaishi kwa kuhofia tu kwamba wakiishi uhalisia wao tutawashusha thamani. Wanasema kwenye mabano wakasema wanasema kulinda brand. So naomba Instagram na Facebook hapo unapiga picha kama una maisha mazuri kinoma noma, mandinga na nini, gari kali, afu mwisho wa siku kumbe hauna foundation nzuri huko nje ya kufanya ukajulikana kama wewe ni nani. Jua zile. Huenda wasanii wetu kuna mengi wanatamani kuyaonyesha, lakini jamii imekuwa inawapa mrejesho hasi kwa kulazimisha washindane na wa Nigeria na Afrika Kusini, japo inaonekana wenzetu wapo kwenye sehemu nzuri zaidi, hawatuongelei kama tunavyoongelea wasanii wao. Yaani sisi tuko busy kuwazungumzia kina Wizkid, kina Davido, lakini wao hawana time ya kuzungumzia Mondi wala Alikiba. Ndio utamuelewa vizuri sana Geraldine anazungumzia nini hapo. Sasa ifike pale jambo liwe la kwetu sote, tuungane kama taifa. Najua hapa hata wasanii wananikataa kuhusu kuungana, lakini hatuwezi kufanikisha kwa kwenda mmoja mmoja. Kizazi hiki kisipochukua hatua, basi kizazi kijacho kitafanya haya ninayoongea hapa. Ukweli una kawaida ya kudhihirisha wenyewe bila hata kufanyiwa kampeni. JR Junior amezungumza. Ibana, mimi naungana kabisa na fakti aliyozungumza. Unajua ifika wakati tusiishi maisha ya mitandao. Unajua wenzetu wamebadilika sana. Ukiangalia Marekani na nchi zingine nyingi ambazo zinafanya muziki, wanaishi maisha yao uhalisia kabisa. Yaani maisha ya kufeki hawana, na ndio maana unakuta kwenye akaunti zao za Instagram zina watu wa kawaida sana. Nilikuwa naangalia Oktoba 10, Oktoba 17 2024, maanisha mwaka 2024, Sean Paul aliweka picha ambayo ilikuwa na K 10.6, kwa maana 10,000 na 600 hivi.
Sasa comments 245 wakati shares ni 137, una imagine. Lakini account ya Diamond Platnumz au Alikiba sasa hivi tangu Oktoba 17 ingekuwa sasa hivi na huenda isingekuwa na 10, ingekuwa labda huenda na 20 na ngapi huko au na 40 na ngapi k. Sasa why? Ina maana sasa tunakuja kwenye uhalisia kwamba tukizungumza kwenye swala la hizi social media kuna kitu kinaitwa boosting. Wasanii wetu wa kibongo wanaadhirisha wazi, wana boost account zao, kwa sababu ndalinganisha Novemba tarehe 19 mwaka 2024, mwaka huu, Alikiba aliposti picha yake wakati anafanya uokoaji Dar es Salaam Kariakoo, alikuwa na K 94.8, kwa maana elfu 94 na elfu 8 K, yani viewers walio view, alafu comments zilikuwa 2827 wakati shares ni 754. Wakati huo sasa ukirejea kwa Sean Paul ambaye Oktoba tarehe 17 utakuwa unaungana na mimi, ana 10,000 K, ana 245 comments, ana shares 137. Je, unaona kuna uwiano? Wakati huo Sean Paul ni msanii wa dunia ambaye ana umaarufu. Kwa hapa napata wasiwasi sana kupitia taarifa cha Junior naungana naye. Kuna kitu kinaitwa forgery, kwa maana kwamba unakuwa unaongeza wale viewers. Sasa utakumbuka baada ya kukosa tuzo za Grammy Diamond Platnumz kupitia ngoma ya Komasava, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini sasa Sean Paul wakati anaulizwa, mimi mwenyewe nikiwa shahidi wa kauli yake, alizungumza akasema, aliulizwa na waandishi wa habari, "Do you know Diamond Platnumz?" Akasema, "I don't know." Lakini aliulizwa, "Unaifahamu nyimbo ya Komasava ambayo imefanya Jason Derulo ya Diamond Platnumz?" Anasema sija kujua na sija kuisikiliza. Hapo utakuwa unanielewa. Na kuja na kusomea maneno ambayo alizungumza Lil Ommy. Aliandika barua, tunasema hii ni open letter to the Recording Academy ambayo aliandika yeye kwenda kwa Grammy. Alisema, "I hope this finds you well. I want to share some thoughts about how things are shaping up in your best African music performance category. It feels like there is a lack of real competition and honestly, it is starting to show. You need to stay up to date and do more research. Don't just go with what obvious or fair into the trap of favoring one particular country or style. The world of music is evolving and it's time to reflect that in your choice. Tanzania and South Africa have recently made huge strides in the music scene, yet their contributions seems to go unrecognized. It is important to acknowledge and celebrate to diverse range of talent and recognize the full spectrum of talent out there, not just what's easy to spot. Competition is fierce, and the Grammy Awards have always been about pushing boundaries. I hope you will take a more inclusive and forward-thinking approach when considering nominees and winners. Looking forward to seeing a more balanced and dynamic perspective next time. Sema thank you, Lil Ommy. Sasa akaandika maneno kwa kumaanisha kwamba inabidi mwisho wa siku tubadilike. Hii competition sio fair kwa sababu ni kama vile kuna upendeleo. Alikuwa anakimaanisha yeye kwamba Komasava ilikuwa ni ngoma yenye haki kabisa kukua kwenye kinyang'anyiro hizo, kwenye kinyang'anyiro cha tuzo hizo za Grammy. Nikaja kwa Diamond nani Harmonize akazungumza akasema huwezi kuchukua tuzo ya Grammy kwa kusalimiana na watu. Anamaanisha nini? Ngoma ya Komasava. Ina maana naye anaamini kabisa ngoma ya Komasava ni vile ambavyo tu watu wanaing'ang'ana ingia kwenye tuzo za Grammy, lakini haina sifa. Haina sifa. Na nikaja nikamnukuu Wakazi akasema Bongo Flava kuwepo kwenye Grammy hatujatoboa. Na Aisha kuzungumza pia akasema kuna watu kama akina Tyla wamefanya collab nyingi kubwa sana na akina Drake, wamefanya na wasanii wengi akina Kanye West huko, ambapo collab zile zinakuwa zina hiti duniani. Sasa why wewe useme kirahisi rahisi tu tumefanya na msanii mmoja ambaye ni Jason Derulo, ukasema wewe ni msanii mkubwa ambaye unapaswa kulalamika kwa nini hujaingizwa kwenye tuzo za Grammy? Ni kitu ambacho hakiwezekani. So kwa mtazamo wa haraka haraka, ukimwangalia Wakazi, ukimwangalia Harmonize, ukimwangalia Jrjunior, unaweza ukamchukia na ukaona kama anakosea sana kuzungumza, lakini seriously huwezi kumuuliza leo Sean Paul, unamuuliza unamfahamu Diamond Platnumz au Alikiba, anasema simfahamu. Unauliza ngoma kwa sababu isha kusikiliza, anasema hapana. Wakati Jason Derulo ni msanii mwenzao mkubwa kabisa nchini Marekani. Hebu ifika wakati tujifunze kweli kuishi kwenye maisha ya uhalisia. Nimeenda kwenye account ya Alikiba, nimeangalia post yake ni ya miezi kama miwili hivi, Ina watu wengi na wafuasi wengi ambao wameview ile post. Ukienda kwa Sean Paul, yani watu ni unagawa mara tatu ndio unapata namba, wakati ndio msanii. Kwa hiyo sisi tukubali tukatae, tuna fake life. Wanangu, tusichukiane kwenye ukweli, tuzungumze ukweli ili tuweze kupush muziki wetu. Na hii sio tu kwa wasanii, inatufundisha wazi hata kwenye maisha yetu ya wazi kabisa, ili tuweze kutoba ishi maisha ya uhalisia. Unaweza ukawa unaona njia zaidi na ukashindwa kuishi kwenye maisha ya kuumia, kwa sababu unapoishi maisha ya fake maana unakulazimisha uumie. And sometimes uchukue gari ya mwingine utangaze useme ya kwangu, vitu kama hivyo. I'm go by the name Jacob Msiza Super Junior. This is SNM V55 kama kaka kama kawi. Usahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV kwa mpango mpango. Wanangu, tuko Bongo Tanzania, kodi ya jumlisha 255.